Tumesoma, jamani, tushiriki kuweka mkono hapo. Asante sana. Tunyanyua juu. Kila mmoja atashiriki kumwomba Mwenyezi Mungu kwa namna dini yake inavyomuongoza wakati anaenda kushusha hapo, ili vijana hawa wasiende kupotea pamoja na kukaa hapa chuoni muda wote huo. Shusha taratibu. Tutaenda kutumia wote keki hii. Asante. Wanafunzi ambao mnao tano tu. Angalia. Blaza naye angalia huko. Safi sana. Dada na nyinyi mmoja tu akaangalia kapochi pale huku tu. Safi sana. 2000 hapa. Bado 2000 tu mzee wangu. Tuchangie. 2000. Engineer. Mkurugenzi, ripoti na buku mbili kwa. Asante. Haya, karibu.
Naitwa Madam Abigaili, nipo kwenye kitengo cha ukatibu wa chuo.
Katibu wa chuo, safi sana.
Madam Asinta Kanguga, mhasibu wa chuo, lakini mwalimu wa masomo ya ziada level 1, communication skills, life skills, French, English language na sign language. Asante.
Kwa jina naitwa Mwalimu Nicholas Eliti. Shughuli yangu nafundisha ushonaji, pia ni mwalimu wa nidhamu katika chuo hiki.
Kwa majina naitwa Ngendakuriyo Cedric, na mimi nashukuru kuwa na nyie pamoja. Nafundisha Kifaransa na Kiingereza, English course and French. Kitu kingine, nimetokea Bujumbura, Burundi. Kwa kifupi, na muda wa kukaa hapa Tanzania umekaribia kuisha. Nashukuru kabisa Watanzania mna upendo. Sijapata shida yoyote hapa Kahama au Shinyanga. Kitu kingine, nimeona Tanzania mna amani zaidi ya sisi. Sina maneno mengi ya kuzungumza mbele zenu, lakini niwaombe mnisamehe kwa sababu nilikuwa nazungumza Kiswahili cha corona.
Yeah, hapa tu. Safi sana.
Napata mzee anasema mimi kisukari hamna. Mungu ananijali. Basi baada ya studio naomba wape muziki warudi.
Hapa tunahitaji kupata usajili kutoka VETA, tupate kabisa gamba, sio gamba la kutoka IPPE ambalo wamenisaidia ndugu na wengine, litoke VETA na naamini itapatikana, lakini kwa sababu umefika hapa na nataka niwaambie DC wetu ni mzuri sana. Jana nilimpigia simu akaongea mambo mengi sana, akaeleza na akasema baada ya sherehe hii tuende tumfate, tumpe taarifa, aje na vyombo vya habari aweze kuelezea chuo hiki kwa upana wake. Na sikumwomba, yeye mwenyewe ndiye alisema, akasema kazi mnayoifanya kwa habari ya chuo sio kitu chepesi. Watu wanatafuta ajira hawana nchi nzima, wewe unawapa ajira, unatoa ajira, mtu anakuja anasoma fani, anaenda tayari ana ajira yake mkononi. Hayo aliyaeleza, alieleza mengi sana, na nikagundua ni mtu ambaye ni wa kipekee. Maana yake Kahama tumepata tunu kutoka kwa DC. Mimi nilikuwa siamini hilo, lakini alivyofanya akasema nitamtuma wakilishi kama hivyo, amekuja na pia nimshukuru pia ndugu yetu au ambaye ni Dasi. Dasi alifanya jitihada sana mpaka akafanya mawasiliano na ndugu huyu. Sio rahisi, madasi wengi wana mambo ya ajabu. Najua mimi si mjasiriamali, nakutana na watu, lakini huyu Dasi ni mtu wa kipekee. Unaongea naye anakusikiliza, alafu anakuambia tutafanya hatua hii, hata kama ni ndogo anaifanya. Kwa hiyo mimi nimeongea haya kwa ajili ya kuomba msaada, kwa sababu wako serikalini kwa habari ya VETA, usumbufu na changamoto, watusaidie ili tuweze kupata cheti au usajili wa VETA. VETA, mambo ya usajili, matapeli tapeli wamejaa sana. Unakimbia huku umepigwa, unakimbia huku umepigwa, unabidi utulie na usajili unao. Sasa mwaka 2023 kwa sababu umekuja, naamini tutafanikiwa. Asanteni sana. Nimeona niongee hili sasa. Nimeliongea nikiwa serious, lakini naamini Mungu amelisikia na nyie mmesikia, watendakazi mtatusaidia. Baada ya kusema hayo, niombe sasa kusema kweli muda umeenda, watu wa jana na kadhalika, muda umeenda sana. Na kwa uvumilivu wenu, kwa kutoa kile mlichofanya benki, nimeona benki mpya, na ni mpya ni ya zamani. Nimeona ametaja hapo, ametaja benki fulani fulani hapo, amesema mambo, ametoa ahadi zake, lakini pia yupo mpaka sasa hivi. NMB wamekuwepo hapa, watu serikali mbalimbali, walimu wa shule, wanachuo wamevumilia, wazazi, walimu wengine tulikuwa hapa, wajasiriamali walikuwepo hapa kuanzia juzi, wapo tu, sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo mimi niwashukuru kwa jambo hili. Mungu awabariki kwa kazi hii mlioifanya. Sina cha kuzungumza, ni kazi ndogo mlioifanya, lakini mimi natunza kumbukumbu. Ninajua kabisa kuwepo wako hapa, na mimi lazima nitoe nafasi, na kwa sababu ninaamini ninakuwa, Mungu atakuza kitu katika maisha yako pia. Kwa hiyo haya mambo si hujapoteza, naamini mambo yako vizuri. Baada ya kusema hayo, tunao watu wa vyeti, watu wamehitimu, watu wa level 1 wa miezi 6 na miezi 3 wamehitimu hapa, lakini tunazo vyeti vyao lakini pia tunao wajasiriamali ambao nao wamehitimu hapa, wamesoma kwa muda wa siku 3 na wanajua kutengeneza sabuni na mambo mengine, na wao tutawapa nafasi ya kupata hivi vyeti wale watakao kuwepo. Baada ya kusema hayo, nadhani nafasi itakayoendelea ni ya kugawa vyeti, na baada ya hapo nadhani dakika chache tutakuwa tumemaliza. Baada ya hapo mengine MC ataendelea. Asanteni sana, Mungu awabariki. Basi karibu karibu, mheshimiwa mgeni rasmi, umetuheshimisha leo kutoka serikalini, sio rahisi. Karibu sana uzungumze kwa maana ya kuanza kutoa vyeti na kadhalika. Asante sana.
Kaa mkurugenzi hapa. Msimamizi mkuu yuko wapi? Mkurugenzi ile hamasa anajisahau. Ye mkurugenzi bwana eti. Anayegawa vyeti ni mkuu wa shule. Weka kiti kile pale. Mkuu wa chuo yuko wapi? Mkuu wa chuo, niitie mkuu wa chuo. Kaa pale mkurugenzi.
Hawezi mkurugenzi kugawa vyeti, alishe watu keki. Hiyo sio taasisi bwana. Mzee, kaa hapa ugawe vyeti. Au mtaaluma yuko wapi? Mtaaluma yuko wapi? Mama mkurugenzi, njoo mchukue mtoto tuendelee na kazi. Mtaaluma njoo ukae hapa.
Nashukuru sana kwa tukio hili. Sasa ni wakati umefika sasa wa kuwaita wahitimu wetu tuliopambana nao na hatimaye sasa wanastahili kupata haki yao. Tutaanza kuita majina. Kuna majina ya wahitimu. Tutaanza na Ana Mashaka, atafuatiwa na Esther Patrick. Yaani wakati huo na washapu kuna Thompson, kuna Paul Makoe,
Ita mtu mmoja mmoja, lakini pia na fani yake amehitimu nini.
wajiandae.
Ona, unasimama nyuma mwenzio. Simama nyuma mwenzio.
Okay.
Wewe simama nyuma mwenzio na kinga.
Hebu simama kidogo bali.
Nyuma huko.
Nyuma mwenzio. Nani
Ana.
kozi yake
Ndio nilikuwa naandaa.
anza sasa.
Okay, tutaanza na Ana Mashaka ambaye alikuwa ni wafani ya cherehani mwaka mmoja. Vinakuwa kwenye cycle.
Haya.
Anafuatia Esther Patrick naye cherehani miezi 6.
Angalia hapa. Esther, angalia. Haya.
Kuna Thompson Wycliffe umeme mwaka mmoja. Ajiandae Makoe, Paul Makoe, ufundi magari.
Sawa. Tena. Haya. Sawa.
Anakuja Joseph Kariwa, kompyuta miezi 6.
Sawa.
Joseph Joel Mwendesha cherehani miezi 6.
Angalia. Sawa.
Cycles. Nishtulie huyo yule mwingine kipofu kiziwi.
Haya.
Okay. Godfrey Gratian
Sawa.
uchomeleaji miezi 3. Ajiandae Elena Isaya cherehani miezi 6. Elena Peter cherehani miezi 6. Martha Ahungia urembo na ususi miezi 6. Haraka haraka twende na muda kidogo. Then Veronica Michael kompyuta miezi 6. Tafadhali.
Sawa.
Lucia Busumbi kompyuta miezi 6.
Angalia hapa. Sawa.
Sami Kuhenga urembo na ususi.
Sawa.
Michael Jackson kompyuta miezi 6. Michael Jackson. Samuel Jeremia umeme wa magari miezi 6.
Sawa.
Regina Cosmas urembo na ususi miezi 3. Vicky Marco kompyuta mwaka mmoja.
Sawa.
Vicky.
Kama hayupo anafuata Dickson fundi magari. Dickson, naona Dickson. Na kwa wengine sasa, kulingana na muda tuna yo, wewe vipi? Mbona kwa mshamba mshamba?
Haya, angalia. Haya.
Mkurugenzi wangu. Sasa kwa kama sehemu ya kuanzia kugawa na mambo mengine yanaendelea, kuna wengine nafikiri tutaendelea kugawa, watakuja ofisini, lakini kwa sasa pia tunataka kuwasoma. Remius Florian KATONDA. Okay, Remi.
Wewe njoo piga picha. Kaa pembeni. Sogea nyuma kidogo. Anataka piga picha kidogo. Simama.
Angalia. Ng'ata mdomo.
Then tuna ajiandae Oscar Charles Gida. Ujasiriamali jamani, tuchangamke kidogo, tuko nje ya muda. Christopher Basu. Christopher Basu Suruja. Ajiandae Ana Constantine Elisha. Okay. Ana Constantino. Daudi Malale Edwin.
Haya.
Karibu kwa ajili ya kuchukua cheti. Joyce Mauma Michael.
Sawa.
Zaituni Kokurengia Mdirakati. Zaituni, karibu uchukue cheti. Tujiandae na Dines Sefa Metusela. Dines Betisheba John Kamuga.
Angalia hapo umefumba macho.
Veronica Matias Paul.
Angalia kwangu. Haya. Angalia.
Veronica Samuel Mayunga Mahona.
Sawa.
Kelvin Lucas Kudema. Kelvin Lucas Kudema. Peter Simoni Katemi. Peter Simoni Katemi. Bahati Samuel Hang.
Umelala. Usilale, rudia.
Samuel Hang.
Rudia. Umesinzia. Haya, amka sasa. Bado yale yale. Si kwa nini? Hapa sawa. Hapa sawa. Ameamka.
Bahati Samuel. Ana Constantine Elisha.
Haya, uko sawa.
Ana Constantine Elisha. Husna S. Benyoma. Husna. Fradius R. Mtoshibia.
Agnes Daudi Hezron.
Sawa.
Yeah. Agnes Daudi Hezron. Yeah. Ajiandae Leonard J. Ngalia.
Angalia kwanza. Umelala. Umelala.
Leonard.
Hapo sawa.
Ernest Ngusa Salago. Ernest
Haya.
Kelvin Lucas Kudema. Mjirudie. Kelvin. Elizabeth Juma Mgote. Elizabeth Juma Mgote. Anakuja. Ajiandae Flora Stanislaus Mpunga. Stella Mpunga.
Sawa.
Yasinta Boniface Mganga. Yasinta Boniface Mganga. Jafet Magazi Nyeru.
Umelala.
Jafet.
Umelala. Umelala. Umesinzia.
Mjapata vyeti au utaratibu mwingine utaendelea kulingana na muda, lakini vyeti bado vinatolewa, na baada ya hapa nafikiri mtapewa maelekezo, mtakwenda kukutana kule kwenye ofisi ya mkurugenzi.
Nzuri. Basi usisahau unapoondoka hapa kuchukua mawasiliano nayo, ili unapotoka hapa basi na wao waje kupata wateja kupitia mwaliko huu. Baada ya maneno haya sasa, mkurugenzi, naomba nimpe nafasi mtu ambaye anaweza akatubarikia chakula chetu, na baada ya hapa nitatoa mwongozo wa kupata chakula hiki. Pia mgeni rasmi, naomba kupe nafasi angalau ya kutoa neno la shukrani na wewe. Ufanye mambo makubwa sana. At least dakika moja itatosha. Baada hapa mtu wa kuombea chakula naomba usogee karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, mimi niwashukuru sana. Niwashukuru sana kwa michango yenu ambayo mmeitoa. Ni mikubwa, sio midogo. Hata kama umetoa 1000 kwa huyu ndugu mkurugenzi ni kubwa. Itasaidia hata kwenye si mfuko wa simenti au kununua kifaa gani ambacho anaona ndio cha muhimu kutangulia. Kwa hiyo nawapongeza sana na nawashukuru sana sana sana. Mungu awabariki, tuendelee kushikana mikono hivi, sio kwa mkurugenzi wa chuo hiki tu, lakini hata kama na wewe una jambo lako na ukatualika, basi tutaendelea kukushika mkono ili ndoto zako ziweze kukamilika. Mungu awabariki sana.
Asante sana mgeni rasmi. Baada ya kusema maneno hayo mazuri, nami nimalize tu